Maafisa wanaohusika na operesheni ya uopoaji wa mama na mwanawe wanasema chombo alichoona ndani ya maji ni gari lililoaminika lilikuwa na Mariam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu. Na hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi mjini Mombasa ambapo tunamsikiza msemaji wa polisi Colonel Oguna akitueleza mengi kuhusu hayo.
Kikundi kinaitwa multi agency kwa lugha ya Kizungu. Kikundi inamaanisha kwamba ina vitengo vingi vya serikali, na kikundi hicho kinaongozwa na Kenya Navy, na mwenye kuongoza kikundi hicho ndiye huyu hapo, mmemwona tangu wakati wa mwanzo. Lakini vinafanya kazi pamoja vikundi hivyo, ila waliokuwa wakiongoza ambao wako na divers ni kikundi cha Kenya Navy. Kwa hivyo kuna watu wamechangia nguvu kweli kwa kuleta kamera, lakini ili kudhibitisha kwamba ni gari ni kikosi cha Kenya Navy. Kwa hivyo hatusemi kwamba wale hawajachangia, lakini tunasema kwamba bila divers hakungewezekana kupata kujua ni kitu kipi kiko kule ndani. Kwa hivyo wote wamechangia pakubwa, kila kitengo. Kwa hivyo wote tunashukuru. Haina kitengo ambacho kimekuwa na nguvu zaidi ya nyingine, wote wamechangia pakubwa ili kwamba kuweza kufikisha juhudi hizi mahali tumefika kwa wakati huu.
Ni msemaji wa polisi Kanali Oguna akithibitisha kuwa gari lililokuwa na Mariam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu limepatikana ndani ya bahari Hindi siku 11 baada ya wawili hao kutumbukia majini.